Karibu katika Jungu la Lolani. Leo tunazungumzia nyoka wanaopatikana Afrika Mashariki na umuhimu wao. Nyoka si viumbe wa kutisha kama wengi wanavyodhania. Wangekuwa wa kutisha, si wangemtisha Adam na Hawa katika bustani ya Edeni kwa mjibu wa imani za kidini? Si ndio waliwapa watu maarifa ya tunda lililokatazwa kwa mjibu wa imani hizo? Wengi wao hutusaidia kuliko kutudhuru. Wanakula panya wanaoharibu mazao na kueneza magonjwa. Bila nyoka, mashamba yetu yangekuwa makazi ya panya. Sumu ya nyoka pia hutumika kutengeneza dawa za kifafa, maumivu makali, hata saratani. Wengine hufugwa kwa elimu au utalii kama chatu na sandboa, lakini wengine kama cobra, green mamba na boomslang si wa kufugwa, wana sumu kali na huhitaji tahadhari. Watu huogopa nyoka kwa sababu ya hadithi za kutisha na sumu yao, lakini nyoka naye humwogopa binadamu. Akituona hukimbia, akihisi tishio ndipo huuma. Nyoka pia wamehusishwa na uganga na ushirikina kwa sababu ya tabia zao za ajabu, kujificha, kutokea ghafla, kutambaa kimya kimya na mengineyo. Lakini si kila nyoka ni wa kishirikina, ni imani tu za kale. Tusiwaue nyoka kiholela, wengine hawana sumu, wana mchango mkubwa kwa mazingira, ni viumbe wa Mungu, wana haki ya kuishi kama sisi. Tujifunze kuwa na maarifa badala ya hofu. Nyoka si adui wa binadamu, ni walinzi wa mazingira yetu. Niko Kauma, nimekutana na Mzee Mbitsi Msuko na ananieleza mengi sana kuhusiana na mila yake na utamaduni. Mzee, umesema ulizaliwa mwaka gani na hapa ni wapi?
Nimezaliwa mwaka wa 1948. Nimezaliwa hapa hapa Kauma, nimelelewa hapa hapa, nimetoka nimefanya kazi nje, lakini nimerudi nyumbani.
Ulisoma wapi kwanza?
Nilisoma Jaribuni Primary, alafu nikamalizia kule Kambe Pangani, nikamalizia kule kilasi cha 8. Niliwahi kufanya ule mtihani ulikuwa ukiitwa Kapeo.
Sasa wewe ulipoinukia sasa shughuli zako zilikuwa ni zipi baada ya kumaliza masomo?
Baada ya kumaliza masomo nilikuwa na changamoto kwanza, alafu nikaja nikapata mzungu mwingine mfugaji, alinifundisha ufugaji wa kuku. Nilifanya hiyo kazi ya kuku miaka 4 na miezi 9. Baadaye nikaja nikapata mzungu mwingine mfugaji akiitwa Peter Bramwell. Huyo alikuwa mfugaji wa nyoka. Alinifundisha jinsi ya kushika nyoka, jinsi ya hata kutoa sumu na kupeleka Ulaya ile sumu. Ule Ulaya inatengezwa madawa ya nyoka na inarudishwa Afrika tena. Nilifanya kazi ya nyoka kwa miaka 29.
Kwa hivyo unajua aina ngapi za nyoka? Kama unajua nyoka tofauti tofauti.
Ninajua aina 129 za nyoka tofauti.
Na umewahi kuwaona huku kwetu?
Wako, lakini kuna nyoka wengine hapa kwetu. Nyoka ambao wanapatikana hapa wale wa sumu kali ni kama aina 4 tu. Anapatikana nyoka anaitwa sasapala, kwa kizungu ni black mamba, na kuna nyoka mwingine anaitwa fira, kwa kizungu ni cobra. Na kuna nyoka mwingine mwenye sumu tena anaitwa bafe, ambaye kwa kizungu ni puff adder, na mwingine ni green mamba. Na hawa green mamba ni vunzarere. Hawa nyoka wanapatikana hapa kwetu, isipokuwa nyoka ambao wa Korea kupatikana kwetu hapa pwani ni kama vile forest cobra, wanapatikana zaidi kule Kakamega Forest na Kaimosi. Horned viper wanapatikana pia mpaka wa Kenya na Uganda, na Gabon viper pia. Ila nyoka wengi wanapatikana hapa. Na katika nyoka niliyokuambia sampuli 129, wale nyoka wenye sumu ya kuua mtu hasa ni hawa mamba, cobra, adder na viper. Sumu zao zinaua binadamu.
Naweza kusema black mamba akiuma mtu na akiwa mwoga anaweza kufa kwa dakika 30 ama 45.
Sasa kuna wewe umefanya mambo ya kitamaduni sana. Kuna dawa ambazo zinaweza zikatumika ili kuwaita hao nyoka na kuwadhibiti na kuzungumza nao?
Kwa upande wa kuwaita na kudhibiti kuzungumza nao bado sijakuwa na ujuzi sana, maanake bado natafuta. Lakini kuona mtu ameumwa na nyoka na niwe niko karibu, naweza kumtibu na akapona.
Sasa baba yako ulikaa naye kwa muda gani ama ulimuona shughuli zake ni zipi na alikufundisha nini?
Babangu yeye ndiye alinifundisha hasa mambo ya tiba za kienyeji. Baada ya kutoka tu shule alianza kunifundisha tiba hizi za kienyeji. Kwanza alianza kunionyesha mambo ya kutibu watoto wadogo wachanga. Kuna ugonjwa unaitwa nyago, ule mtoto huanguka akakosa fahamu, na ukikosa kumfuatiliza akafa mara moja. Huo babangu alinionyesha. Alafu akanionyesha ugonjwa wa mama mjamzito, hiyo dawa zake akanionyesha pia. Mama anaweza kuwa ni mjamzito lakini anavuja damu, ile inaitwa shango, yuko na shango mbaya. Akanionyesha miti 9 naweza kumkatakatia mizizi, achemshe, anwe na anapona. Na nimeponesha zaidi ya wanawake hata 100.
Hapa huu msitu wote kwa hivyo una dawa nyingi sana.
Ziko dawa nyingi.
Kama hivi umenionyesha ukasema kata hiyo ni dawa ya nini hii?
Hii ni dawa ya sikio, ni kunzu hizi kikwetu.
Inaitwaje?
Tunaita kunzu. Hii mtu ana sikio lauma, alia, ameenda hospitali, amepewa dawa na bado analia ama linatoka usaha hilo sikio. Nachukua tu hii kwa haraka, kama kuchemsha kazi ngumu, naweka kwa moto hivi mpaka ikishashika moto unakamua kwa hilo sikio yale maji yake. Ukikamua huwa inatoka maji. Ikiingia kama kuna kidonda ndani, hicho kidonda kitakauka na atapona mtu. Hii ni dawa nzuri.
Sasa wewe ulishuhudia wazungu wakija huku Afrika, huku kwetu.
Hapa mzungu aliyekuja hapa kwetu kutembea hakuja kwa mambo ya tiba.
Dawa.
Alikuwa anataka tu kuona ile panga zile ndefu za zamani.
Alikuwa anaitwaje nani?
Huyu mzungu alikuwa anaitwa Mike Kakna. Nilimpeleka panga moja hapo ndefu, aliingia, alafu tukaenda panga ingine kwa side hapo mbele, side mwa Kilambe.
Akaingia huko ndani.
Huko alienda hata akapata kipande cha mkono wa mtu aliyekufa zamani akatupwa ndani ya hiyo panga, na akakichukua akasema atakipeleka Mombasa Museum.
Alikuja mwaka gani huyo?
Ni 1987.
Sasa wewe ulishawahi kufanya kazi katika wapi na wapi na wapi ambapo ulikumbana na ujuzi wako wa nyoka?
Kwanza nilifanya kazi Munarani Serpentarium. Kama unaingia feri mkono wa kushoto, kulikuwa na nyumba ya nyoka pale. Huyu mzungu ndiye amenionyesha maarifa mengi, alikuwa anaitwa Peter Bramwell, yeye ni Australia. Baadaye alinipeleka Kenya Marineland, nilifanya pale miaka 5. Baadaye 1987 aliuza nyoka wake wote na sungura na wale Japan Hood Rat kwa Baobab Farm. Alafu Baobab Farm wakawa hawana mtaalam wa kuchunga hawa nyoka, nikaajiriwa pale. Nilifanya pale Baobab Farm miaka 11 na miezi 4.
Unawalisha nini sasa?
Nyoka hawali chakula sampuli moja. Kuna nyoka wale wakubwa wakubwa kama chatu, tulikuwa tunafuga sungura.
Unawatupia?
Tunafuga sungura, kama iko na njaa tunachukua sungura moja tunamuua, tunampa. Kuna nyoka kama hawa ada, mamba na cobra, tulikuwa tunafuga hawa Japan Hood Rat. Ni panya weupe lakini wako na alama nyeusi hapa juu. Hawa wanaitwa Japan Hood Rat. Hawa tulikuwa tunawafuga kwa chakula ya wale nyoka, mamba, cobra na ada na viper.
Nasikia wakati wa sherehe wanapewa kuku.
Huwa tunanunua vifaranga pia vya kuku wanakula.
Wanawala.
Alafu tulikuwa tunafuga hawa Night active lizard.
Aha.
Hawa ni wale nyoka wembamba wembamba kama bush snake, wale wa green.
Eh.
Watu wengi Wagiriama wanaita kajema.
Mhm.
Kajema hawa tunafuga hawa, tulikuwa tukifuga hawa lizard wadogo, tunaweka magogo mengi, tunaweka takataka ndani, lizard wanazaa humo, wakiwa wengi ndio tunachukua kupeana kwa nyoka wetu.
Mm. Mhm.
Tulikuwa tunafuga hawa nyoka kwa sababu ya kuzuia kushika nyama wengine, na ile amani kubwa ya kufuga nyoka ilikuwa ni kufundisha watu wasiue nyoka.
Mm. Mm.
Manake watu wengi kwetu wanasema nyoka wote ni wabaya, ila kivyangu mimi naona nyoka si mbaya.
Mm.
Nyoka ni mnyama mzuri anayesaidia pia binadamu.
Mm.
Njia ya kusaidia binadamu ni kama hii. Tungekuwa hatuna nyoka hapa Afrika, tatizo letu tungepata kutokana na wale wanyama tunaita rat na mice.
Mm.
Wangekuwa wengi kwa misitu, hivyo watu wangepata usumbufu kwa mashamba.
Mm.
Nyoka wanapunguza idadi kubwa hii ya hawa panya, wale panya wale wekundu na wale weusi.
Mm.
Weusi ni wale mice, wekundu ni wale red rat, wale wako na kifua cheupe.
Mm.
Wangekuwa wengi na watu wangetatizika.
Na hao nyoka pia wanazaana vipi sasa?
Ndio. Nyoka wengi wanataga mayai.
Aha.
Aina tatu wanazaa watoto.
Ah.
Nyoka kama puff adder, Gaboon viper, horned viper wanazaa watoto.
Oh, anatoka kabisa na kiume.
Horned viper na puff adder wako na mayai, lakini mayai yao yanaangua likiwa ndani ya tumbo, yanakuwa kwa section, yanakuwa hapa kama siku 30, yanaenda mahali pengine siku kama 20, siku 72 yai mtoto amekomaa, linavunjika ndani ya tumbo, mtoto anatoka, shell inafata nyuma.
Mm. Mm.
Nyoka wengine wanataga mayai.
Mhm.
Nyoka mwenye kuzaa watoto wengi zaidi ni puff adder. Anaweza kuzaa watoto 100 hadi 180.
Mm. Sasa mwisho kabisa nimeona tulipokuwa twaje hapa kuna dude lile kama ukalikata lile na watu wakatafuna tafuna. Ni dude gani? Ni dawa lile.
Andari lile dawa lile babangu alikuwa akitumia, akiona mtu analia kwa roho, analia, anaenda kumkatia, anachonga, anampa mtu anatafuna, na roho inaacha kuuma.
Mm. Na yeye mwenyewe babako alifariki kutokana na ugonjwa gani?
Oh, babangu ugonjwa wake alikufa kwa ugonjwa rahisi sana, na babangu hakuugua.
Miaka yote hukumuona kwenda hospitali wapi?
Hakuenda, babangu hakuwahi kwenda hospitali kulazwa ama kutibiwa mpaka kifo chake.
Mm. Lakini ugonjwa rahisi huu gani huu?
Yeye alishinda na marafiki kutembea, kunywa, kurudi nyumbani.
Eh.
Alimwambia mama, mimi nataka unikokee moto pale niote, mtu asikia baridi.
Eh.
Alikokewa moto, aliagiza godoro, aliwekewa godoro, aliketi na akawa ndio amekufa.
Ameenda.
Babangu hakuugua, hakuna mtu alipata gharama kumuuguza baba.
Mhm. Kwa hivyo katika pitapita yako ulijua Kiingereza, ulijua
Hakuna. Kiingereza nilikijua kidogo.
kule kwa wazungu wanakuja kutafuta nyoka
Alafu Kitaliani maneno mawili matatu ninajua.
kama lini?
Alafu nikajifundisha tena hii Kijerumani maneno 5 10 hivi.
Oh, kwa sababu ulionana na hao eh?
Mimi ninaweza hasa Kijerumani naweza kukiongea kwa muda mrefu kuliko Kiingereza, kuliko Kiitaliano.
Oh. Ah, wie geht es Ihnen? Wie heißen Sie?
Yes. Wana.
Haya, asante sana. Basi ndio hivyo, hapa ni katika msitu wa Kauma ambapo tumeona mengi. Kuna dawa nyingi sana za kiasili ambazo mpaka leo zinatibu watu. Watu wanakuja hapa na kupata tiba za kiasili na kwenda kwao wakiwa wazima. Nikiripotia Coco FM, mimi ni Lolani Kalu.
Ladha ya Pwani.
Hatani hoa.
Coco FM, ladha ya Pwani.